Habari ya asubuhi.
Nzuri sana, labda yako.
Salama sana. Unasema mzee alikung'oa jino na unataka kurudiana naye
Nataka nirudiane yeye kwa ajili ya watoto wangu.
ukiwa mapengo.
Watoto wangu ndio wanateseka.
Yaani kwa hivyo unataka tu urudiane kwa sababu ya watoto, si kwa sababu ya mapenzi.
Watoto wangu wanaumia.
Lakini wewe unampenda kweli?
Mimi Gidi nimekaa na huyu mwanamume 13 years, ambapo alikuja akanioa mwanamke,
Akafanya nini?
akaoa bibi,
Akaoa mwanamke mwingine.
akaoa mwanamke mwingine, na ambapo alinipiga akanidunga kisu na akaning'oa jino.
Yaani amekupiga, amekudunga kisu na akakung'oa jino. Na bado unasema unataka kurudiana na yeye ati kwa sababu ya watoto.
Sasa wakati ile mimi nikakuja nikamsamea kwanza.
Hiyo story yako tumesikia. Nakuuliza, licha ya yote bado unataka kurudiana na yeye.
Nilikuwa nataka nirudi kwa sababu ya watoto wangu.
Sasa mwanadada, ikiwa amekataa kushughulikia watoto ama amekataa kushughulikia watoto,
Amekataa kuwashughulikia.
kama amekataa kushughulikia watoto, mbona haujamfikisha mahakamani ama labda kwa ofisi ya watoto ili hatua ziweze kuchukuliwa, ama kwa polisi pale ili waweze kupatia ushauri? Kwa sababu huwezi sema kwamba mtu amekupiga, amekudunga kisu, amekunoa jino na unasema unataka kurudiana na yeye kwa sababu ya watoto. Unampenda kweli?
Mimi nampenda.
Yaani bado unasema unampenda? Are you sure? Ama unasema tu mwanadada Karo?
Mimi nampenda kwa sababu mimi nampenda yenyewe.
Unampendaje? Unampendaje?
Mimi nampenda kwa haya yote, sijui nitokezea ni kazi fulani sasa mimi sijui. Mimi nampenda, mimi nilikuwa nataka nirudi nikae na watoto wangu. Yeye anapitia pitia nje akitumanisha watu, lakini sasa mimi nilikuwa nataka nimuombe tu nini, nimpigie simu nimuombe. Tuombane msamaha alafu nijue venye ataniambia.
Lakini sasa ukienda na sasa kuue, ukirudi kwa hiyo ndoa na kuue,
Sasa hapo hivyo ndio mimi sielewi.
sasa uelewi namna gani, na tayari ameonyesha dalili kwamba ni violent man.
Mimi nilikuwa nataka juu anasema haikuwa kupenda kwake akanifanya hiyo vitu.
Na alikuambia ati ni mashetani.
Anapita akisema ati haikuwa kupenda kwake.
Hii, Karo. Haya, hebu shikilia hapo nipigie huyo mzee nisikie anasemaje na tuone kama tutakuruhusu urudi hapo, eh?
Ah, sawa.
Shikilia kidogo tu dakika moja nampigia simu, kwa hivyo usikate simu tafadhali, tafadhali.
Malizia siku yako kwa mpigo. Gidi na Ghost asubuhi. Radio Jambo, ongea usikike.
Unajua unaweza rudisha mtu kwa ndoa violent alafu wewe ndio ulaumiwe, unasema ni Gidi na Ghost ndio walisema arudi huko. Kumbe unarudi kichinjio. Kama mtu amekudunga kisu, Amekung'oa mpaka jino, unarudi kwa ndoa ukiwa mapengo. Jamani, hiyo ni sawa kweli?
Please enter your complete PIN number.
Hivyo ningependa kumpigia simu huyu ndugu tusikie sauti yake, labda amebadilika, huwezi jua. Ama labda ni bahati mbaya kama vile mke wake anasema eti mashetani ilimuingia. Acha tusikie anasemaje na tuone vile tunasaidia hapa. Nimesahau hajaniambia jina lake.
Hello.
Halo, habari gani ndugu?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. So umewahi kusikia Radio Jambo?
Nimewahi kusikia.
Na hii ni kitengo ambayo inajulikana kama Patanisho.
Yes.
Unajua Patanisho, eh?
Ninajua.
Sasa kuna huyu mwanadada anaitwa Karo ametutumia ujumbe hapa akituambia umemng'oa jino na umempiga na umemdunga kisu, lakini licha ya yote angependa mrudiane.
Yes. Yes. Yes.
Sasa
Enyewe bibi mimi nilikosa enyewe
hebu ongea kwa sauti kwa sababu sikupati, sijui umepotea wapi.
ya kwa wakati sahihi.
Ha?
Niko Kazi saa hizi, wewe ongea tu, nakusikia.
Wewe ndio nataka kukusikia. Naomba kama inawezekana usonge kando kidogo, ongee kwa sauti tafadhali, eh?
Nimesonga kando.
Na kama umeweka headphone utoe, na kama umeweka speakerphone pia utoe, uweke simu kwa karibu na mdomo, eh?
Sawa.
Kwa hivyo unanipata sasa?
Mimi Gidi yenyewe, mimi mke wangu ilikuwa ni last year mwezi wa 10.
Ndugu, ongea kwa sauti, ongea kwa sauti.
Nasema ilikuwa ni last year mwezi wa 10. Na yenyewe nilikosea bibi yangu makosa kubwa sana.
Ulimkosea sana.
Nilimkosea sana Gidi, sana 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 sana. Na ninaomba msamaha. Yenyewe Gidi nilikuwa ninafanya kazi.
Sitaki story, nataka hiyo msamaha wako, nataka kusikia msamaha wako. Hebu muombe msamaha.
Mimi naomba bibi yangu msamaha, ninajua nilikosea sana sana.
Yuko hapa kwa line anakusikiza, mwambie Karo ni hivi na hivi na hivi.
Karo,
Yes.
mimi nakuomba bibi yangu msamaha kuanzia sasa. Tulienda juzi kwa pastor nikaomba, nikasema hakuna siku nitajaribu kutoka kwa ndoa yangu hata kidogo. Niliapa mbele ya Mungu. Ninajua mengi bibi yangu nimekukosea. Nilikukosea bibi yangu makosa kubwa. Watoto wetu wanateseka. Sasa hivi nimepigiwa sasa hivi simu, mtoto ako sasa hivi hospitali sasa hivi. Na ninaomba msamaha mbele ya Mungu. Ninajua bibi yangu nilikukosea sana. Na ninaomba msamaha ukanisamee mbele ya Mungu. Sitawahi kurudia hata siku moja.
Mimi nimekusikia na sasa mambo ya kunishikianga vitu kaa silaha juu mlinipiga ukaning'oa jino, ukakuja ukanipiga ukanidunga kisu. Mambo kama hayo utakuja kurudia itakuwa aje?
Mimi sitarudia mbele ya Mungu radi nipasue. Sitawahi kurudia hata siku moja. Nimekiri katika hata jinsi nilienda mpaka kwa pasta, nikakiri nikahapa, nikasema sitawahi hata siku moja kufanyia bibi yangu. Nimejua ni kuchanganyikiwa. Tena hata unaona tena majaribu vile tunasukumiwa. Tunasukumiwa nyumbani, hata mwenyewe unaona vile ile vitu inafanyika tu nyumbani bibi yangu.
Sasa
Lakini naomba tu msamaha.
alafu shida yako tunakosana na wewe, unakuja unadarau hadi watu wa kwetu, mamangu unamdarau, unamuonyesha tu madarau ni kaa shemeji yako. Sasa mimi nashindwa, wewe ni mwanamume mwenye tapelekana wapi? Na tumekaa hii miaka yote 13 years, ulinipata nilikuwa mtoto mdogo, katua nilikuwa class 7. Sasa hizi nimekuzalia watoto wanne, unakuja unanifanya madharau yote, unapata wanawake hapa Nairobi unawabeba unaenda nao ushago. Na ambapo bwanangu mimi na wewe tumetoka mbali, nilikupata hauna nyumba, tumejenga nyumba hadi nyumba yangu nimeplast ndani hadi ukuta. Juzi nabebana na mwanamke tunaenda kuplast nyumba, unaenda kuplast na mwanamke mwingine.
Yes.
Na unapata tu maid ndio unang'ang'ana na yeye, unaacha watoto wako. Saa hii Sami ndio yeye alianguka kutoka kwa miti, hata ujue mtoto anaendelea aje. Unataka wakuita watoto wako kwetu, unataka wakuita watoto ni maiti.
Hata sasa hivi nikifanya hivi, nimeongea na mama sasa hivi, mama anasema mtoto sasa hivi ugonjwa imekaza. Hadi nataka nijaribu nikope mtu pesa na nitumanishie sasa. Nasikia mtoto wangu mpeleka Luandani sasa hivi.
Alafu sasa mtoto mdogo ndio pia ni mgonjwa, first born ndio yeye aliumia akatoka juu ya mti akaanguka.
Okay. Karo.
Yes.
Yes.
Sasa unataka kurudiana na huyo ndugu ama unataka kumwambia matatizo yote ambayo unapitia?
Nataka nimueleze matatizo yenye napitia. Juu mimi nimepitia mengi Gidi, ukiona kwenda kuamua mwanamke.
Naelewa, lakini si umetuma SMS hapo unataka kurudiana naye.
Mimi nilikuwa nataka nirudiane kama angekuwa mtu wa kurekebisha.
Okay. Haya. Kwa hivyo tayari umeshaeleza na amesikia, na yeye pia nimesikia pale anaomba msamaha. Kwa hivyo umekubali msamaha, mrudiane ama mambo iko vipi?
Najua sasa huyu mwanamume wangu mara mingi ananiomba msamaha, tunarudiana, nikifika kwa nyumba tena vituko zake ni zile zile.
Kwa hivyo Karo, unatakaje? Kwa sababu si wewe ndio umeleta patanisho jamani. Na nikakuuliza vizuri sana, unatakaje? Unataka kurudiana na huyu jamaa ama unataka ashughulikie watoto ama namna gani? Kwa sababu unajua hii ni patanisho Karo, eh? Patanisho huwa tunaleta watu ambao wamekosana, wanasikizana, wanaelewana, na ikiwa labda walikuwa wametengana wanarudiana. Na ndio maana nimekuuliza, kwa sababu hapa si mambo ya kumulikana. Ikiwa unataka kumulika mtu unatumia njia nyingine, lakini sio hapa patanisho, eh? Kwa hivyo wewe unatakaje? Unataka kurudiana ama unataka ujamaa ashughulikie watoto ama unatakaje?
Sasa Bwana Titus,
Yes.
mimi nilikuwa nasema
Yes.
mimi saa hizi venye niko nataka nitafute bwana mwingine, wewe ushughulike. Umesikia?
Yes.
Ushughulikie watoto wako, mimi nataka nipate bwana mwingine niendelee na yeye maisha, wewe ushughulike na watoto wako juu wewe mwisho utakuja kuniua, sawa?
Hapana, hapo mimi nakataa. Watoto wetu
Kwa hivyo Karo, sasa umebadilisha, unataka tu bwana mwingine tena.
umeona Gidi, umeona Gidi, mimi naomba, mimi najua nimekosea, lakini juzi tulienda paka kwa pasta, mimi nikakiri mbele ya pasta, nikahapa, hata yeye pia akakiri, akasema hiyo imeisha hivyo, lakini pasta mimi
O, kwa hivyo mlikuwa pamoja kwa huyo pasta.
tulikuwa kwa hiyo pamoja kwa pasta, yeye pia akakiri kwa kinywa chake, akasema bwana wangu mimi nimekusamea. Na mimi pia nikaomba, nikasema wakati nitatoka tu kando ya ndoa yangu, nikasema
Aya, okay. Tayari nimesikia vile unazungumza pale. Kwa hivyo ningependa kumalizia. Kwa hivyo Karo, wewe msimamo wako wa mwisho ni gani?
Yes.
Kwa sababu sikuelewi. Mara unataka murudiane, mara unataka shughulikia watoto. Sasa nasikia unasema unamwambia unataka kutafuta bwana mwingine. Msimamo wako ni gani?
Sasa umeona Titus? Titus?
nakusikia.
Mimi nakuambia wewe si ndege yenye itanipeleka Amerika. Umesikia?
Fanya hivi Karo, kuliko maneno mingi kushinda maneno mingi, mimi ninakuomba msamaha. Wewe rudi, tujue vile watoto ndio wanaumia, wacha nikuombe, sisi hatutaumia. Na mimi ninajua hata umeona, ninajua umeona, ongoja, ongoja, ongoja.
Nakubali watoto wanaumia. Mara Baba Samia au umeshapigwa.
Mimi sitaki maneno mengine tena kwa sababu time imeenda na sitakuwa nawapatia nafasi kujibizana hapa.
Umeona,
Hii ni patanisho. Kwa hivyo Karo, wewe msimamo wako ni kwamba hautaki kurudiana na huyu jamaa, lakini unataka shughulikia watoto. Huo ni msimamo wako?
Nataka ashughulikie watoto juu mwanamume hata tangu watoto waende wako
Karo, usiongee mambo mengine, unataka shughulikia watoto eh? Kwa hivyo Karo, hutaki kurudiana na huyu ndugu Bwana Titus.
ashughulikie watoto. Sirudi kwake.
Urudi kwake. Haya. Kwa hivyo bwana Titus eh?
umeona.
Bwana Titus, kwa sababu nasikia kwamba tayari mlikuwa mmepatanishwa.
Yes,
Kwa hivyo naomba upigie Karo sasa hivi ili muweze kuongea vile mnashughulikia watoto, ama kama ni mambo ya kurudiana pia muweze kuongea nyinyi wawili, kwa sababu tayari mmeongea Radio Jambo, lakini vile nawasikia labda mpango wa Karo ilikuwa labda ni kupaka matope ama kukumulika vile ameshamulika tayari, na wewe pia mpango wako ilikuwa ni kuomba msamaha, hata ingawa sio wewe umeleta patanisho hapa Radio Jambo.
yes, umeona,
Kwa hivyo ningependa kumalizia ipatanisho nikikuomba Titus, kama mwanamume, mpigie Karo muongee hiyo mambo ya watoto, alafu pia hayo mengine mmalize baadaye, sawa?
yes, yes.
Kitu wewe si mwanamume gani anatunga bibi kisu?
Nimesikia.
Wewe si bwana, wacha nitafute bwana mwingine.
Kwa hivyo Karo, hiyo ndio ilikuwa mpango yako.
Nilikuwa nataka nimwambie hivyo juu mi sitaki tena kwa sababu hakuna penye atanipeleka, ananipiga, ananifanya nini, hata ameshashikwa akapelekwa akafungwa.
Okay. Inaonekana kwamba Karo nia yake ilikuwa tu ni kumulika huyu jamaa, na si vyema hivyo tafadhali eh? Patanisho ni wakati ambapo ni kitengo ambapo watu wanaleta wawili ambao wamekosana, wanasikizana, wanaelewana, kwa sababu yeye ndiye ameleta patanisho, na sijui kwa nini anazungumza ni kama yani ni kama bwana Titus ndiye alikuwa ameleta patanisho pale. But anyway, natumai kwamba wataweza kuzungumza.